Hatua ya serikali kuwakataza wananchi kufanya shughuli za kilimo na ufugaji kwenye vyanzo vya maji wilayani Mbozi mkoani Songwe imeshindwa kutekelezeka kutokana na baadhi ya wanasiasa kuwakingia kifua waharibifu hao wa mazingira. Ibrahim Yasini kutoka Songwe anayo taarifa kamili.
Akizungumza kwenye kikao cha wazi cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo amesema harakati za kupambana na uharibifu zimekuwa ngumu kutokana na baadhi ya wanasiasa kupitia mikutano yao wamekuwa wakishindwa kutoa ushirikiano.
Swala la mazingira, serikali imeendelea kutia msisitizo kuhusiana na vyanzo vya maji, kulima kwenye vyanzo vya maji, kwenye kingo za mito na kwenye uharibifu wa misitu. Kwa bahati mbaya sana nilipata taarifa kwamba mheshimiwa mbunge ambaye ni diwani kwa nafasi yake kwenye mikutano yake anawaambia wananchi walime, sijui kama ndio sahihi. Mimi naomba niseme tu, waheshimiwa madiwani, tushirikiane kwenye hili. Sisi hatuwezi kupingana na sheria. Mwongozo utakapokuja wa kusema kwamba tufanyeje, tutafanya. Kwa sasa tuwaambie wananchi wasije wakaingia kwenye matatizo, wazingatie sheria kwa sasa mpaka mwongozo utakapokuja, tutafuata. Sisi kazi yetu kusimamia sheria.
Wilaya ya Mbozi ni moja ya wilaya yenye vyanzo vingi vya hifadhi ya misitu na uoto wa asili ambavyo vimetoweka kutokana na watu kulima pembezoni mwa mito kama wanavyoeleza madiwani.
Swala la mazingira ni swala la pamoja, sisi wote tunahitaji tuwe na mtazamo chanya, ni namna gani tunaweza kunusuru mazingira, kwa sababu mabadiliko ya hali ya hewa ni makubwa mno. Lakini kwenye ishu ya sisi viongozi ambao tumechaguliwa kisiasa, hili swala limekuwa na element au zile interest za kisiasa, mtu kushinda kuambia wananchi ukweli kuhusu swala zima la kulima kwenye yale maeneo ambayo sio halali kwa maana ya mito. Kwa mfano, unapomruhusu mwananchi alime sehemu ambayo iko chini ya mita 60, maana yake tafsiri yake unamruhusu kwamba maji yakauke kwenye vyanzo hivyo.
Kwa sababu baada ya mazingira kuanza kuharibika tumeona madhara yake. Moja, mvua zimeanza kuja ambapo sio muda wake, tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo inaonyesha chanzo ni kwamba tumeshaharibu mazingira. Lakini pia hata katika mito tumeona maji yamepungua sana. Chanzo ni uharibifu, kwa sababu kuna watu wanaendelea kulima karibu na vyanzo vya maji. Inaonyesha hata vizazi vijavyo basi tatizo litakuwa kubwa zaidi ya hilo, kwa sababu maji yanaendelea kupungua, yawezekana yakakauka kabisa. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuishi bila maji, maji ni uhai. Tunatengeneza mazingira magumu sana kwa baadaye.
Mbunge jimbo la Mbozi Pasco Yohana Haonga amesema kutokana na umuhimu wa kilimo wilayani humo ni bora serikali ikapunguza kutoka mita 60 ili iwe mita 30 ili wananchi jamii ya wakulima waweze kufikia uchumi wa kati.
Mimi nadhani zile mita 60 ambazo ndo wananchi wanazuiliwa kulima ndani ya mita 60, inabidi serikali iangalie upya namna ya kuweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu ukizuia mita 60, mita 60 ni nyingi sana. Serikali ingeweza kuangalia angalau wapunguze weke mita 30. Leo hii wananchi wengi wanaolima ndani ya zile mita 60 ndio huko tunakopata chakula, tunapata mboga mboga, tunapata karibu vyakula vya aina mbalimbali, na hivi inatusaidia sana, hasa kipindi kigumu ambacho kinakuwa kipindi cha njaa. Kwa hiyo niombe tu kwamba serikali kwenye hili inapoweka hizi sheria za mita 60, hebu jaribu kuangalia pia kwamba kuna wakati mwingine wananchi angalau wanaweza kaelimishwa namna ya kufanya kilimo bora ambacho kitahifadhi mazingira.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, mimi Ibrahim Yasin wa Channel 10.